Wetu GSM, huu uwanja ununue. We ni boss, mimi nalia mbele zako. GSM, namba hii yani iende imfikie GSM. Ulipo baba, ulipo baba, naomba huu uwanja wa Azam ununue, Aununue baba, nakuomba, nakuomba GSM bilionea SportPesa Garibu, anaitwaga Garibu nani yule, naomba mnunue huu uwanja wa Azam, nunueni uwanja huu na fedha uwe wa Yanga Complex.
Ununue. Uwe wa Yanga. Si mjenge wa kwenu?
Sio wa timu zinatuaibisha sisi, tunalipia a lot of US dollars here. Baba GSM, naomba ununue uwanja. Juzi umemfanyia pati mke wako, huwezi kushindwa kununua uwanja huu wa Azam. Wanafanya nini hawa? Wanaaibisha ligi yetu. Wanafanya nini baba? Baba GSM, nakuomba GSM, mimi ninalia.
Bana wewe Lina, wewe Lina wewe.
Maana performance za wachezaji wetu tunatamani hata tungekuwa tunalipia viingilio pale vya kila mchezaji. Pacome, kama unataka kumuona Pacome you are interested, Ana package yake, Aziza ana package yake, Msonda ana package yake, Hafiz Konkoni ana package yake, TFF Karia nisikilize, wewe ni Simba lakini nisikilize.
Awe na package yake.
Yo, nisikilize Karia. Badilisha basi hizo kanuni, wachezaji, kila mchezaji alipiwe kiingilio chake.
Bana wewe. Mtaweza kulipia kweli?
Tutaweza. Kama mimi nakaaga VIP nitashindwaje kulipia? For sure I want to tell you, you know in football, when you are tired of something, maybe you are going to a physiological therapy, but Yanga is there to do for you the therapy of mind, the therapy of body. Yanga is there to, as you plays a role like of a partner, is there to caress you small, small. You don't feel like having stress when you are in Yanga seeing and watching the football. I have nothing to talk. Nimeshaomba maombi yangu, mnisikilize waandishi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jones.
GSM bosi, nunua uwanja wa Azam.
Sasa Lina, lakini nyie mna uwanja wenu bwana Kigamboni. Kwa nini anunue huu na asijenge ule?
Tuna uwanja, tuwe na viwanja viwili, ndio maana ananunua huu, huu tunakuwa tunaendelea kufanyia kazi, huku ule unajengwa. Ndo target yangu hiyo.
Sawa. Turudi kwenye uwanja. Tumemwona Hafiz Konkoni. Goli lake la kwanza katika michuano hii.
Au nimpigie Hafiz Konkoni hapa mnabisha. Ngoja nimpigie simu.
Hebu mpigie.
Akipokea mtaona. Ngoja nimpigie Hafiz Konkoni.
Hebu
Ngoja nimpigie Hafiz. Nampigia sasa hivi mnaona waandishi.
Hebu mpigie bwana.
Hafiz asipopokea hii hapa namba yake.
Si una chatting naye?
Ehe.
Atapokea.
Hafiz huyu hapa yuko online nampigia.
Ni
Hafiz Konkoni.
Ah, sikuwa Hafiz Juma.
Hafiz. Hafiz. You Hafiz. I'm with some presenters here. They're just asking me that how was your performance? How have you experienced this moment today? Yes. Hello?
Yeah, they asked you.
Yes, they asked me.
They asked you.
Just answer them. How was your performance? I have appreciated it a lot.
Yeah.
Okay, put loudspeaker. Put loudspeaker. Me, I have put my loudspeaker.
I put on.
Hey, mmemsikia? Hafiz, just say one word so that they can be assured in you, continue to assure you in your football.
So you want me to talk?
Talk, just talk.
It's a very good victory because we needed this victory to proceed to the next stage. The team is in shape. Everybody is doing very well. So I think that it's a performance that I want to continue. Yeah, so inshallah, everything will be okay. Going into the next stage of the CAF Champions League. We want to proceed to the group stage. Thank you.
There is one presenter is saying that if you could be given a lot of time, you could have scored a lot of goals. And me, I assured them that is really, but give them time. Say just one word for this one presenter here.
One goal is a goal. You are as a striker, you need to score. The only thing is just to score. The second half I got injured. So maybe even if I play the second half, I could have got more goals. But the most important thing, the team wins. That's just all. Even if I didn't score and the team wins, that's the most important thing.
Okay, Hafiz, have a good night. Enjoy with your wife Zainabu. He's married. Msije mkasema hajaoa. He is married, Hafiz. I tell them they don't go. He is married. Oh, yo, wajichanganya wadada wa kibongo hapo waje wamtake.
I'm married.
Mmesikia? He is married to Zainabu from Ghana. Mjichanganya wabongo sasa. Mmeamini sasa. Nakata simu.
Tumeamini, turejee kwako.
Nakata simu.
Kata,
Nakata hivyo. Nani anaweza kuongea na mchezaji? Shabiki gani anaweza kuongea na mchezaji?
Mimi hapa.
Hebu tupe kodi kwanza, tupe kodi bwana.
Naomba mniache kesho.
Ngoja ngoja, tupe kodi bwana.
Najua lugha bwana.
Ah, mbali na lugha.
Najua lugha.
Umebonyeza switch namba ngapi mpaka? Ngoja basi, ngoja. Ulibonyeza switch namba ngapi kwanza?
Mmesikia sisi tunaongea football. Mimi si
Ya, ndio maana nikaulizia hapa.
Kaka, unanipa shilingi ngapi nikuambie hii kodi?
Au sija, tukimaliza muamala unasoma. Tupe kodi.
Nothing code. Just when you do something which is very great. I was like somewhere today, there is someone said that, you know me, I'm in South Africa, but I do follow your interviews. I'm interested of your interviews. So even other players here, they come in Tanzania, they lack English, they lack language, communication language. But me today, I just to be nimekuwa mkombozi wa mashabiki kwamba inabidi nifanyaje, kuna wachezaji hawajui lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nikawa mkombozi wao. When I'm coming to support the team, I should support them.
Okay. Lina, tumalizie na hili. Burudani ambayo anaendelea kuitoa profesa ambao mmembatiza hivyo Pacome Zouzoua, mnahisi atawafikisha kwenye nchi ya ahadi?
Sasa hilo ni la kuuliza, bado Pacome Day. Unamuona bosi wetu Ghalib Saibu GSM atapaka bleach.
Acha utani.
Unamuona Engineer Hersi, president wetu atapaka bleach. Hiyo tumeshaiamlia. Unamuona nanili wetu afisa habari wetu Ally Kamwe atapaka bleach. Hiyo ni Pacome Day, sio kuvaa hereni. Kuna timu zitaenda kuvaa hereni siku ya Onana Day, maana wacheleweshi kuanzisha, watatoboa. Maana huwezi kuwa na mchezaji anavaa hereni ukategemea kupe performance nzuri. Nimemaliza jamani.
Asubuhi. Hatuzungumzii hapa Azam Complex, tunaizungumzia Tanzania. Angalia Zanzibar, angalia Dodoma, angalia Mwanza, angalia Shinyanga. Wananchi, mashabiki wa Young Africans, kila ambaye alikuwa ameamka leo, alikuwa ameamka amechomekea. Wako tayari kwa siku ya Max. Imekuwa siku kubwa na siku ya kipekee kabisa ambayo sasa imetufungulia fursa ya kuwa wabunifu zaidi, kutengeneza vitu vizuri zaidi kwa ajili ya kutengeneza brand za wachezaji wetu. Leo hii kwa mchezo mmoja wa dakika 90, Tanzania nzima imemfahamu Maxi Mpia Nzengeli. Mchezo mmoja dakika 90. Kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja ambaye ni bodaboda mpige zake Yanga amechomekea, angempakia abiria leo, angemwambia vipi umependeza, ambia leo ni siku ya Max. Max ni nani? Max ni muuaji yuko Young Africans. Kwa hiyo kila mtu leo anapeleka ujumbe. Kwa hiyo tumemuuza leo Max.